Jamaa, leo tunabandika bandua na ma interview kibao kwa sababu kipindi cha corona wasanii wanakuwa gumu sana kuwapata. Kwa hiyo tunapompata tunamalizana nao, tunawachimbua, na mbele yako sasa yuko bwana Msami Giovanni Menini Black. Ni aje Jo?
Fresh, mambo yanakuaje?
Are you good?
Niko poa kabisa.
Umependeza sana mwana.
Asante sana, asante sana.
Umepangiliwa vazi au ni wewe mwenye make juu, miwani meusi, t-shirt nyeusi, track nyeusi, kiatu fulani hivi cheusi kikali?
Na napenda sana rangi nyeusi, nafikiri ndio rangi yangu pendwa. Ya, mara nyingi sana napenda kuvaa rangi nyeusi. Ya.
Kwa nini?
Inatokea tu, hii ni vitu ambavyo vinakuwa katika nafsi ya mtu automatic, anajikuta anapenda rangi fulani. Kuna kuwaga hakunaga sababu, mara nyingine inakuwa tu mapenzi tu. Unajikuta tu unapenda kuvaa nguo ya rangi fulani. Lakini hakuna sababu ya msingi sana, nafikiri ni rangi tu ambayo naipenda. Nafikiri napoa sana nikivaa rangi nyeusi.
Kweli kweli, mbona umependeza sana.
Yes, sure.
Sasa hivi Msami mpaka anatoka, huwa lazima mfukoni akisha ana shilingi ngapi ndio anatoka, labda out kwenda labda matembezi, kuja labda kwenye interview, kwenda kwenye vishopping pia hapa na pale hivi.
Mi sio mtu wa kutembea na cash sana. Mi napenda sana kutumia kadi na miamala mingine kwenye simu. Kwa hiyo kilichokuwepo kwenye akaunti yangu ya matumizi ndicho hicho ambacho naweza kudeal nacho, kwa sababu sitembeagi na cash. Hata hapa sina cash. Mara nyingi sana napenda kutumia kadi na mambo ya sim banking, vitu kama hivyo.
Labda na matumizi yako kama una saa una cash, matumizi yako labda hawezi kukizi shilingi ngapi, au matumizi yako yanakuwa kwa shilingi ngapi kwa siku?
Inategemea naenda katika tukio gani, naenda kufanya nini. Kwa hiyo inategemea na mazingira ambayo nipo. Napenda kuishi kwa bajeti pia. Mi ni bahili. Mi ni bahili pia. Kwa hiyo sana sana.
Wewe ni bahili. Hela yako haitumiki ovyo.
Mi hela yangu haitumiki ovyo.
Utumi na ya kutolea.
Situmagi na ya kutolea. Labda kuna sababu ya kutuma. Yaani nikiwa nataka nikukutumie pesa, nitakutumia ile ambayo tumekubaliana.
Sasa kuna ile
Kama unataka na ya kutolea, maana yake inabidi uweke katika maongezi yetu kwamba natakiwa unitumie labda 350,000. Ushapiga mahesabu kwamba na wewe utatoa kiasi gani.
hivi unakataga steam kama watu wengine, nitakutolea.
Sikati steam kwa sababu sio hela nyingi kimsingi kihivyo. Sema tu mimi ukiniambia nikutumie kiasi fulani nitatuma hicho hicho. Nitatuma hicho hicho. Kwa hiyo mimi mambo ya kujiongeza na ya kutolea huwaga sina.
Sawa. Msami ameshafanya ngoma na Chemical, ameshafanya ngoma sasa hivi na Alice Kela. Wote watoto wa kike haya. Kwa nini Msami na watoto wa kike ndio inakuwa na chemistry ambazo zinaenda?
Mimi kwanza sina ngoma nyingi sana ambazo nimeshirikisha watu. Nafikiri nina ngoma chache sana. Lakini huwaga naangalia mtu ambaye ana discipline katika maana ya kwamba kuanzia kwenye kurekodi kwetu mpaka kwenye kufanya video na vitu vingine hatanisumbua. Mi sipendi sana mtu akiwa msumbufu. Nawahi kuchoka mtu akiwa msumbufu. Kwa hiyo nafikiri chaguo langu kwa Chemical na Alice ni kwa sababu watu ambao nilikuwa naona wana push ili jambo kufanyika na wana push kufanya kitu. Kwa hiyo tukajikuta tunafanya vitu. Kwa hiyo kukiwa kuna chemistry fulani na mtu, inakuwa rahisi kwangu mimi kumfuata na kufanya naye kitu. Yeah. Kwa hiyo naweza kufanya na mtu yote, sio kwamba nachagua kihivyo. Naweza kufanya na mtu yote, lakini tu kuwe na kuheshimiana na kuheshimu muda na ile kitu ambayo tunaenda kuifanya.
Baada ya Chemical na Alice Kela, unahisi msanii gani mwingine wa kike unamtamani kufanya naye tena collab?
Wapo wengi, natamani kufanya kazi na wasanii wengi wa kike. Natamani kufanya kazi na Vanessa kwa sababu anacheza na mimi nacheza, kwa hiyo nahisi kuna kitu tutatengeneza.
Itakuwa poa sana.
Nandy pia anajua kucheza, lakini natamani pia kufanya kazi na Maua Sama kwa sababu ya toni yake naipenda. Plus Rosa Ree pia. Rosa Ree natamani kufanya naye kitu. Ya, wasanii ni wengi na wazuri sana, nafikiria kufanya nao kazi siku za mbeleni pia.
Bwana Msami, ili mimi linipita ili niliona ukamuita Mwijaku mara tatu kwenye posti za Instagram. Nashangaa mbona Msami ndugu yangu mbona hana mambo haya? Msami ni entertainer tu mzuri, anatoa ngoma, anakuburudisha kwa sauti, anakuburudisha pia kwa kucheza. Hii imekuwaje tena na Mwijaku?
Mimi nafikiri sio mambo yangu sana, ila ni sehemu ya maisha, watu wanakwazana. Na tulishazungumza, yameshapita. Kimsingi nilikuwa kuna vitu sikuvipenda kutoka kwake, na mimi napendaga kwenda direct, yani kumwambia mtu kitu moja kwa moja. Naweza nikachukua muda nikafikiria nikatafakari, lakini nitakwambia. Naweza nikakwambia haraka, naweza nikachelewa kukwambia, lakini nitakwambia, na sitozunguka kuzunguka zunguka, nitakueleza tu moja kwa moja, bwana iko A B C D. Utalipokeaje we mwenyewe ndio utajua maamuzi unayotaka wewe ulipokee katika mfumo gani.
Mwijaku alifanyaje?
Ni mambo tu ya kibinadamu. Sio
Nakwambia mimi limenipita mzee mwenzako kwenye kuchimbua chimbua, mimi limenipita.
Mwijaku ni mtu wa kuzungumza zungumza, kuongea. Kwa hiyo alizungumza kwenye nafasi yake, lakini mimi sikupenda kitu ambacho alinizungumzia. Alafu alikuwa alikizungumza katika mazingira ambayo mimi nilipata ujumbe, kwa hiyo mimi sikupenda tu hicho kitu. So niseme tu yani sitaki, kwa sababu nikianza kuongea hivi
Ndio alizungumzia kuhusu nini?
nitakuwa nimelishikilia sana.
Tuzungumzie dakika moja, alizungumzia kuhusu nini?
Tuliruke, nitakuwa nimelishikilia sana, tuliruke.
Natamani kujua ile issue iliyopita.
Kwa sababu nikianza kusema tena nitakuwa kama nimelirudisha na mimi nilishapita. Narudi sasa kuwa mtu wa hizo mambo. Yaani kwa mimi sitaki kuonekana mtu wa mambo ya ugomvi nini, umeona. Kimsingi tulishamaliza na tulisema fresh haina noma, imeisha. Kwa hiyo tuliongea kiume.
Alikomba msamaha.
Wanaume tunajua wanavyoongea. Wanaume hamwezi kufanya nisamee sio, wanaume mnaongea kiume, yanaishaga kiume. Inakuwa.
Kwani kabla hapo ulikuwa na mahusiano nayo yoyote ya kuwasiliana, labda ya kupeana salamu hai na nini?
Ni mtu ambaye tunafahamiana.
Kwa hiyo anakujua.
Tunafahamiana kwa sababu ya mazingira ambayo, mazingira ya kazi, kuna kazi, kuna mazingira ambayo tulikuwa tunakutana. Lazima tukutane, kwa hiyo tunafahamiana. Sio mtu mbaya, ni mtu mzuri, aliteleza tu kidogo, kwa hiyo sio mtu mbaya, ni mtu mzuri tu. Na nafasi yake yeye kuongea kama msemaji wa Instagram ni nafasi pia ambayo pia inamsaidia katika maisha yake, kwa hiyo huwezi kumwambia usiongee. Yeah.
Wewe na Mwijaku mnajuana very well.
Ananijua, namfahamu.
Yake unayajua na yako anayajua.
Tunafahamiana. Turuke mambo ya Mwijaku bwana, tusianganganie sana.
Jamaa, mmoja kati ya kitu ambacho kipo kwenye headline za watu wengi ni kuhusiana bado na penzi la Irene Uwoya na Msami. Bado najirudia jua kwa watu, watu vipi? Tangu wameachana mbona hawana mahusiano tena yoyote, wamekunjiana au visasi?
Mimi sina comment kwenye hiyo mada, sina comment yoyote.
Maana yake nini?
Siwezi kuchangia, sijui niseme nini, sina comment. Yaani ukiangalia sasa hivi kichwani kwangu kuko empty, hakuna jibu.
Kwa watu wanavyohisi huenda ikawa ni kweli.
Sina jibu, sina comment ya hilo neno, ya hilo hiyo mada.
Hutaki kumzungumzia.
Yaani sina comment yoyote, siwezi kucomment kitu chochote.
Msami mjanja sana. Kwa nini sasa?
Yaani siwezi kucomment. Ukishasema kwa nini, maana yake tutaanza kuzungumza na mimi sina kitu kichwani.
Unawasiliana naye lakini.
Sina comment. Yaani sina cha kuzungumza chochote, yaani kimsingi.
Jamaa, majibu ya Msami unaweza ukashangana na yako ukapata majibu kamili. Msami, naomba tumalize interview na muda umeenda. Kama chochote cha mwisho kumalizia, chochote cha kuahidi mashabiki zako 2020 umefika na nini?
Yo, kitu kikubwa ni upendo na kuchukua tahadhari kwa kipindi hiki ambacho tunakabiliwa na janga hili la corona. Hakikisha una sanitize mikono yako ama unanawa kwa sabuni katika maji yanayotiririka. Nawa vizuri, chukua muda kunawa, lakini vaa mask ikiwezekana ukiwa unaenda katika mikusanyiko, na gloves pia mkononi. Epuka sana kwenda kwenye mikusanyiko isiyo ya lazima na chukua tahadhari. Najua unaweza ukajiuliza mbona mimi nasema kuvaa mask na kuvaa gloves alafu mimi sijafanya hivyo. Ni kwa sababu kwanza tuko katika distance ambayo si rahisi mimi kupata maambukizi, lakini nimesha sanitize na mtu ambaye ananioji pia amevaa mask na ame sanitize. Kwa hiyo tulichukua tahadhari kabla ya hapa, lakini licha ya yote kabla tujaingia hapa ndani tulikuwa tunapimwa pale getini. Kwa hiyo tumeshapimwa, kwa hiyo tuna afya zetu zimeonekana ziko